Lakini pia kuwa tayari kuanza kujipenda na kutambua thamani yako. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa ndani ya maisha ya watu ambao tunaona ni authority figures, tunaona ni watu wa thamani na bora kwenye maisha yetu, huwa tunasahau maisha yetu, tunaanza kujitoa na kujipachika kwao na kuwafanyia kila kitu wanachokihitaji, huku maisha yetu tukiwa tumeyafunga kitanzi na kuyaweka rehani. Lakini leo nataka nikwambie, unapokuwa umeachwa, dada yangu, kaka yangu, usihangaike. Mama yangu, baba yangu, usisumbuke. Unapomwachia uhuru, unapoacha kumtafuta, ndipo na wewe unaanza kujipendezesha, kula vizuri, kulala vizuri, kuenjoy maisha. Msahau na mwachilie. Hiyo ndo process ya kutaka upone na wewe, ili kile kitu ambacho kilikuumiza kije kipiga magoti mbele yako. Kirahisi sana. Hii ni kanuni ya kiroho ambayo itakupa matokeo, wewe mwenyewe utashangaa. Lakini kwa nini pia umsitishie mawasiliano? Sababu ya tatu ni lazima uwe jasiri kabla ya kumrudisha ex wako. Kwa sababu gani? Mnapokuwa umeachana, hususan mume wako wewe uliyeachwa, huwa unaonekana kama umedhalilika, umedharauliwa, huna thamani. Yaani utajianza kujipoteza ubora wako, utajiona oh my God, hivi nina kasoro gani? Nina weakness gani? Mbona ilikuwa hivi bo? Nini kimetokea? Nina udhaifu gani? Kwa nini amenikataa? Kwa nini amempenda huyu mimi akaniacha? Kwa unaanza kujidisvalue, unaanza kuwa na low self esteem, unaanza kulose ile confidence yako. Sasa hayo yote huwa yanapunguza mvuto. Kwa hiyo unapokuwa umemwachia uhuru kwa siku 30 umtafuti, huo ndo muda wa kutengeneza ujasiri wako, wa kuanza kutambua thamani yako, wa kuanza kujiona na wewe ni bora kwenye watu, wa kuanza kutengeneza mazingira na wewe ya kuishi maisha ya adventure, independent, kujiona kumbe na wewe you can stand alone. Kwa sababu hapa duniani tunawapiganiaga wanadamu, lakini kila mwanadamu ataonja mauti na ataondoka kwa wakati wake na nafasi yake. Kwa hiyo kuna watu tunawapigania, tunawalazimisha wakae kwetu, lakini kifo kingewapeleka tusingewalilia. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ulizo ni kwamba je, kingekuwa ni kifo ingekuwaje? Na maana ningeenda naye kaburini? Si hapana. Kwa maisha ya mwanadamu, mtu anapoondoka muda mwingine anakuachia uhuru kwa muda wa kufanya tathmini juu ya maisha yako, unaelekea wapi? Tena inawezekana mpo kwenye uchumba, lakini unavolia, ndugu yangu, nafikiri ni ndoa. Bora ndoa unaweza ulie, lakini uchumba ukiona unalilia kuvuta mtu aliyekuacha, ndugu yangu, unazidi kujizika mwenyewe. Maisha hapa duniani, anza kujipenda hata kama ulikuwa hujipendi. Anza kujithamini. Kupitia kujithamini utathaminika. Kupitia kujipenda utapendeka. Penda basi Mungu, mweke Mungu kwenye moyo wako, anza kumpenda zaidi zaidi ya kichochote, ndipo binadamu watapiga magoti mbele yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kama unataka vitabu, rafiki yangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, I love you so much. Take this book. Kuna vitabu vya kumrudisha ex wako, kuna vitabu vya kupata ndoa kirahisi, kuna vitabu vya kupona maumivu ya mapenzi, kuna vitabu vya kumteka akili mpenzi wako. Lakini pia na ushauri, usiache kututafuta kwa sababu tuna majawabu ya kila changamoto yako yoyote, kuanzia kwenye mahusiano, kupata ndoa, uponyaji wa nini, kurudisha ex, lakini pia maendeleo binafsi, imani na pamoja na malezi ya watoto. Sisi tumejipanga kwa ajili yako na tuko tayari kupambana mpaka wewe uvutie na kuwa kitu bora na cha thamani hapa duniani. I love you so much. Be a shining star. Thank you for watching. Thank you.